Asubuhi, hata watoto wa asubuhi walikuwa hawapati. Mungu akubariki sana. Tumetekeleza miradi vijijini, tuna miradi Kabare, tuna miradi Kabila, tuna miradi Nyang'anga, tuna miradi Sola Ubinza, Lugeye tuna karabati, Kisesa maji, mradi mdogo unaendelea na mkubwa ambao umetupa bilioni 70 kutekeleza Nyamara na Nyamagana pamoja na Misungwi, nao unakuja. Ni wewe tu Baba Magufuli, watu walikuwa wamekusubiri. Elimu umetupa bilioni 10 na laki 4. Tumejenga shule mpya 4 na tunajenga shule 2 za A level, tunafikisha 4. Sasa tunakwenda mambo watoto, kwa sababu uliweka elimu bure, wamefurika kwenye madarasa. Umetupa wewe Baba. Afya umetupa bilioni 12. Tumejenga vituo vya afya vitatu, Kabila, Lugeye pamoja na Kahangala. Ni hela zako Baba, unawapenda wanyonge wanyanyuke. Sasa ni mambo mengi siwezi kueleza Baba, niseme machache kama itakupendeza, kama maombi, kwa sababu lazima niombe. Mheshimiwa Rais, Magu tuna barabara mbili za kiuchumi unazijua, kutoka hapa mpaka Mahaha mpaka Bariadi. Ukiweka lami unafungua uchumi wa Magu. Tuna barabara ni kama ring road ya kutokea Nyanguge kupita Ilembera kwenda airport. Ukiweka lami unafungua uchumi wa Magu.
Nchi masikini ya kutupwa. Leo katika miaka 5 tunahesabika ni nchi ya uchumi wa kati. Sasa simnipe miaka 5 nyingine mkatakuwa uchumi wa hali leo. Magu oye! Magu oye! Ndio maana nawaeleza miaka 5 nimejifunza vya kutosha. Hayo niliyoyafanya yalikuwa rasha. Nipeni miaka 5 mingine. Kazi ya urais ni kazi ya utumishi. Ni kazi ya utumishi. Na haya madaraka ukiyapata, akiyapata mtu ambaye hamtangulizi hata Mungu mbele, anawapeleka pabaya watu. Ninawaeleza ukweli ndugu zangu. Mimi nimekuwa waziri miaka 20. Nimekuwa waziri kipindi chote cha Mzee Mkapa. Mungu atangulie, amtunze mahali pema peponi. Nimekuwa waziri kipindi chote cha Mheshimiwa Kikwete. Ninafahamu shida za wananchi hata hapa wa Magu. Mtu wa Magu alipokuwa anataka kwenda Dar es Salaam, alikuwa lazima apande hapa gari, aende Sirari, akazungukie Nairobi, apite Arusha, ndiye afike Dar es Salaam. Hapakuwa na barabara hapa ya kwenda Dar es Salaam, haikuwepo. Haikuwepo. Nilipokuwa nikiwaambia kwamba siku moja mtu atatoka Mtwara atapita Dar es Salaam atakwenda Bukoba, akipita kwenye barabara ya lami na taksi, hawakuelewa. Walisema alilotompe imwe inoyo. Alo mnande kola otalemi na karotaka bujikolero nina tare kolota. Urola talemi umanyule kongwa rusaro. Magu oye! Leo watu hawatoki Dar es Salaam mpaka Bukoba kwenye barabara ya lami. Leo mtu ukitaka kwenda Dar es Salaam wa Magu mpaka uombe passport kwenda Kenya. Na ndio maana najaribu kuwakumbusha haya ndugu zangu wa Magu. Tukumbuke mahali tulipotoka, mahali tulipo na mahali tunapoelekea. Maendeleo hayamwagiki kama mvua. Maendeleo ni kuyapanga na kupanga bajeti zake ni namna gani unaweza ukazifanya. Leo barabara ya kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam ni lami. Tabora hawakutegemea kupata barabara. Leo ni lami Tabora inaunganishwa mpaka Kigoma. Kila unapotaka kuzunguka leo lami. Sasa hivi tunatengeneza zaidi ya kilomita 359 kutoka Mpanda kuja Tabora. Tunaunganisha kila mahali. Kila mahali. Hata kwenye barabara ya Mheshimiwa mbunge mteuliwa wa Misungwi Pale Kisesa tumeunganisha mpaka Usagara. Hii ni kazi ambayo haiwezi ikapuuzwa. Nchi nyingine haziwezi. Maji tumeanza kuyasambaza, yameshafika mpaka Igunga, mpaka Tabora, na hapa tumeanza kuyaleta, baadaye tutayapeleka mpaka Bariadi, mpaka Maswa, na mradi upo. Ndio maana nawaomba ndugu zangu wa Magu, tujiulize tulipotoka, mahali tulipo na mahali tunapoelekea kwa ajili ya maendeleo ya kweli. Katika nyakati hizi za kampeni, watu watakuja na maneno mengi. Abajingi batakaya gomuse mwana matuka unemewe mubupandikuru mubutora kwanza ubiwe lya mbogora tunanyama tuahabise okosuara myenda ya wisano sunyagaro wenga hari ngosho wako kali sangeri pe kumbe ligawalaga hantini. Hayo yote yaliyokuwa yanazungumzwa hayapo. Ninyi mnafahamu tolebo yako joronja hakaya abasomi batakayaka ile kuronjeri pele niro alikini kwa karusaro kumbe kakwagolwa haya kulala ujiku Magu oye. Kwa hiyo najaribu kuwaeleza ndugu zangu, tuangalie mahali tulipo. Abasomi batakayaka na wapo siku zote, hata enzi za malaika abasomi batakayaka, hata Adamu na Hawa bakalengwa na basomi shetani. Ninaomba tujiulize wana Magu, mahali tulipotoka, mahali tulipo na mahali tunakoenda. Ndio maana nimesimama hapa Magu kumwombea kura ndugu Kiswaga. Wako wengine wanasema hajasoma hana digrii. Mlechagula digrii ndio mlechagula ntumami. Kwani digrii zitakuwa zinawasaidia kuomba shida? Mmechagua huyu kwa sababu ni wa hapa hapa. Na mimi Kiswaga namfahamu, nafahamu mpaka kwao pale Rugei. Kila anapotaka ananisumbua kuniuliza, ninaomba hiki, ninaomba hiki, ninaomba hiki. Ninataka wabunge wasumbufu, kwa sababu wanaposumbuka wananisumbukia ninyi. Mkikosea huku kuchagua ati huyu Kiswaga, kwani hakoni na digrii kuongoza watu? Musa alikuwa na digrii, na wengine wengi mnaofahamu hawakuwa na digrii. Tunachohitaji ni commitment ya mtu kwa watu wake. Ninyi mna digrii, mnahitaji kumtuma mtu ambaye mko pamoja na yeye. Mtakachomtuma aende akafanye kazi ya mbunge ni kuwa mwakilishi wa watu. Kiswaga oye! Kiswaga oye! Kwa hiyo mniletee Kiswaga. Wangapi watampa Kiswaga? Kiswaga oye! Ninaomba pia mniletee wabunge wa maeneo mengine. Kuna Mansur Kwimba kule, si ndio? Kuna Kasarani. Mnashangaa kuwa na wataja majina. Lakini nataka pia mnichagulie madiwani wa wilaya hii ya Magu. Madiwani oye! Madiwani wako hapa, mwachague. Ukishamchagua diwani wa CCM, umeshamchagua mbunge na umeshamchagua mimi. Hawa madiwani ndio wanaosimamia fedha zinazotolewa na serikali kwenye wilaya husika. Muwalete madiwani. Madiwani wa Magu mje msimame hapo, simamieni hapo hapo, muangalie wananchi.